Level walifikia wao sio tena ya kubahatisha. Mfano kama Musa Balakonte kashindiwa tu pale Yanga, lakini kila mtu alivyomsikia na huyu jamaa jembe. Mwache kufanya hicho kama hivyo.
AI.
AI tumeona clip zake tu. Lakini yule sio mbaya pia, AI ni mzuri. Ila tu ni mtu ambaye anahitaji muda. Sasa unaangalia klabu ipo kwenye wakati ambao kupeana muda au wakati wa kufanikiwa sasa hivi. Sasa hivi Yanga inahitaji mafanikio brother. Yaani Yanga inahitaji mafanikio makubwa. Wakati tusema makubwa sio ya ndani, ya nje ndio muda ambao ulifikia kwa Yanga sasa hivi. Sasa unaangalia ukisema wachezaji wote wanne hao, sio wabaya, lakini sasa wanahitaji muda. Je, sasa hivi ni muda ambao Yanga tukipinduka tu ambao kisha tu AFCON anapindua na Al Ahly. Haya ndio muda huu kweli ndio upodisha dogo. Muda wa kuvumiliana sasa hizi. Simba hapa Esperance mechi zote mbili. Ndio muda wa kuvumiliana, usio muda wa kuvumiliana. Ni muda ambao umeleta fai weka pembeni. Kama ndoa vile.
Lakini Ricardo, umaarufu Marouf Tchakei anatajwa, Damaro, unaona ni angizo sahihi kwa
Umeoa siangalie kwamba bwana
Lakini pia Allan Okello kwenye wachezaji ambao
Yanga? Okay.
Sasa unajua kuna wakati kuna ile wafadhali.
wameondoka wanaoingia sasa.
Unajua wafadhali. Na ukimwangalia Marouf Tchakei, ukimwangalia sio mbaya, mchezaji mzuri, Damaro sio mbaya, ni mzuri. Na tumewaona jinsi wanavyocheza. Ndio maana watu pia vusikie hizo habari, ama mtu ambaye anasema Yanga nao. Kila mtu kidogo tumbo faje umecheza sababu wanawajua na wanawaona. Na ukiangalia Yanga kupitia Singida amenufaika sana kupitia Singida. Duke Abuya umeona. Shamba mzuri kutoka Singida yule. Frank Nsiki umeona kutoka Singida yule. Kwa maana Yanga wana combination nzuri wakipata mchezaji kutoka Singida. Shamba mzuri. Kwa maana yake kwa wale ambao waliokuwepo wanataka kuachana nao na hako wanachukua, unaona ni sawa. Kwanza ligi ya ndani washakuwa wazoefu. Na pia hata ukiangalia katika mashindano ya kimataifa, sasa hivi Singida sasa imeingia. Waangalie ndio hao, unaona kabisa kwamba wanatoa kitu. Angalia mechi Damaro na wale nani wale.
Wale Maniema ya Kongo, Nairobi, si ndio hao?
Acha Maniema na nani wale ya kwanza wale Waarabu wale.
Alicheza na Maniema.
Walicheza na nani bwana Belouizdad Singida.
Belouizdad of course katikati pale.
Singida, okay, mimi nitajua
Si Damaro alikuwa mechi ile.
Hata kuna mechi ilikosekana Khalid Aucho katikati pale
walipoteza bila mechi.
Kati
baadhi
Akacheza Damaro.
Sumaya jinsi kacheza Damaro.
yes.
Mafuta kile unaona mdengi anacheza mpaka namba 4. Sometimes anatumika namba 8, namba 10. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kuna kitu yani, unajua kuna wakati unaweza ukawa na watu wanajua mpira lakini wasi link na timu inavyotaka. Sasa ukiangalia ni kweli sababu tough kidogo kama Damaro ukimwangalia ana uwezo kucheza, kuprocess, ana uwezo wa kupambana, ana uwezo ku marking, sio mzuri. Ukimwangalia Marouf Tchakei pia jinsi alivyo mchangamfu, namba 10 anacheza, namba 4 anacheza na kachangamka zaidi na ana uzoefu wa vitu vingi tofauti na hao walikuwepo, kwamba muda wao umepewa lakini muda wao wameshindwa kuonesha. Sasa wakifanya maamuzi kama haya ya kusema kwamba tuwatoe kwanza, sio maamuzi mabaya, sababu lengo ni kuboresha timu, sio kujenga timu. Kujenga timu mfanye mtu subira, sio unajenga afaa kuwa mvumilivu, ila kuboresha kuhitaji uvumilivu. Kuboresha umeweka kifaa, toa, weka kitu kingine. Unajua kuna mtu ajenga nyumba kafanya mpaka finishing, akija mwenye nyumba hapa sipija pale, bomoa hapa, sasa nabomoa, lengo tupate kitu kizuri. Ndio lengo hilo.
Sawa, pengine kwa hapo tulipozungumzia sasa usajili wa Allan Okello, wanaenda kunufaika na nini kama Young Africans watafanikiwa kumpata?
Ni mchezaji mzuri. Manufaa ya kwanza ni umempata mchezaji mzuri, ndio manufaa ya kwanza. Sasa nini atafanya hicho ni haya ni majalio brother. Kwenye mpira usije ukajaji mtu mafanikio ya huku ukafanisha na huku. Chama alikuwa Simba, bila Chama Simba watu wa hali hawanywi. Lakini umeona Yanga huko watu wanamuombea namba. Kia Chama kocha. Dakika 76 huko ndo faje anaingizwa. Shamba mzuri, mwisho siku tena Yanga akaamua kuachana naye tena kama hamjui. Shamba mzuri. Kwa hiyo mchezaji anapimwa kwa uzuri wake. Anapimwa kwa ubora wake kwamba okay huyu ni mzuri, shughuli imeisha hapo. Nini atafanya? Hayo ni mambo mengine kwa sababu mazingira ni tofauti. Shamba mzuri
Lakini ameonyesha kiwango kikubwa kwenye AFCON.
Ndio ngombe ni mchezaji mzuri, fahamu vizuri, ni mchezaji mzuri Ali. Sasa nini kufanya ni mazingira tofauti. Nikupe mfano mmoja. Hakuna wachezaji ambao ni bora na ni wazuri na wameshinda vilabu vingine. Si ndio? Wameshinda kwamba hawajui mpira, mazingira. Kusema vile mifumo ni tofauti. Kwa hiyo maana yake kwanza mtu unatakiwa umjaji kwa uzuri wake. Okello vipi? Nasema Okello ni mchezaji mzuri, ni winga mzuri. Vipers tumemwona anavyocheza, timu ya taifa ya Uganda tumemuona anavyocheza. Na hata kwenye AFCON tumeona kabisa jinsi alivyo kuwa anacheza. Winga ambaye ni mzuri sana. Sasa nini atafanya ndani ya Yanga? Huwezi kujaji kwa sababu Ndio anakuja. Aje tumwangalie sasa nini anachokifanya.
Dakika kidogo ya mwisho, wale waliosema Engineer Hersi amefeli kwenye usajili unazungumziaje? Umeona kama madirisha matatu sasa hivi kama Yanga wana baada ya kupanda wanashuka kwenye sajili zao.
Kwa sababu ndio hicho nilichokwambia, kuna kwa sababu bado wanafanya katika njia ile ile wakati wanaanza. Narudia tena pili swali. Wanafanya katika njia ile wakati wanaanza. Wakati wanaanza walikuwa wanachukua watu ambao hadi mwenyewe anasema ah, huyu ndo nani? Unampendea uwanjani eh. Mfano kama Pacome, si tumampendea uwanjani eh? Lakini at least tulimuona hata vile kocha alivyokuwa anacheza kwa hiyo kama fuatia mashindano ya Champions League. Lakini ya kwasi pia tumeona huyu ubeki ni mzuri, tuko tunamjua. Yanga sasa ilipofikia na engineer pia na kati ya mawazo yangu. Sidhani kama labda nitakuwa namzidi akili. Yule kiongozi brother anaendesha taasisi na kashafanya mambo makubwa, utamshauri nini ambaye umeshika umekaa tu kwenye mic hapa? Ila tu kuongeza tu naye mawazo yako madogo tu au makubwa tu tuko nayo kwamba sasa hivi Yanga ilipofikia, na sio Yanga tu, hata Simba, ili uendelee, hatuhitaji tena wachezaji tu wakaonee YouTube. Tunahitaji wachezaji ambao watu washawaona na wanafahamu. Haya mashindano kama haya ya AFCON haya, kuna zile CHAN sio imekuja hapa, itakiwa tuone at least watu una tetesi kutokea mule. Ndio mpira sasa hivi nataka namna hiyo, sio kubahatisha. Yaani sajili nyingi za Kitanzania vilabu vyetu vinafanya kwa kubahatisha. Mtu mjui brother, unamuona YouTube tu. Yaani anamjua yeye aliyomleta. Kuna mtu wa winga, si mchezo brother. Mtamuona huyo winga. Ah. Tuletee mtu tunamjua. Mfano kama leo hii sisi Liverpool tumemchukua Isak, wewe mjui Isak. Lakini atashindiwa pale mwenyewe tu. Sio alipotoka huko. Wirtz wewe mjui. Kule dogo si nani ule Kerkez wewe mjui. Yaani lete watu ambao tuna Ekitike huko mjui. Shema mzuri. Hey. Lakini sio tena mtu anaitwa sui Jao nani? Ah, Jao nani jamani, ndio nani, Jao nani? Ah, mtu mbaya kanga YouTube utamuona. YouTube wenyewe sasa hivi mtu anaweza kuona mtu mwingine hata azumiwi. Winga yupo ndo nani, ndo huyu ama unakia alama tu. Eh, ndo huyo. Ah, amtakiwe hiyo.
Ricardo, tumezungumza hapo kwa ukubwa sana, tumulike Steve Barker ambaye tayari ameanza majukumu yake ya kazi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutua nchini Tanzania. Tumai picha zinaonyesha ni kama yupo serious sana kufanya vizuri kwenye kikosi cha Simba. Nini matumaini yako kutoka kwa Steve Barker? Na tayari ameanza mazoezi siku ya jana na atakinoa kikosi kwenye michuano ya Mapinduzi Cup.
Ah. Mimi sina matumaini kwa sababu Simba sio mara ya kwanza kuja makocha wazuri. Kuja makocha wenye CV kubwa, sio mara ya kwanza. Makocha wazuri wengi sana wamekuja. Sidhani kama nafikia CV ya huyu. Tena wengi wenye CV kubwa kuliko hata huyu.
Na Black Benchika.
Kashakuja kocha ambaye bingwa kabisa wa nini?
Super Cup, shirikisho.
Super Cup, sijui shirikisho, na ikampalia pale. Kuna tatizo pale Simba lipo. Na hilo tatizo wanalikopesha. System ilikuwepo ambayo inaongoza mpira ni ya kizamani brother. Pia ya kizamani. Sasa hivi mpira ushabadilika kaka. Mambo ya zamani yale kwamba sijui Simba hii nini, maka zamani tuko mtu anakuwa mpira hamjauona, upo kwenye magazeti. Unaamka asubuhi au ukisikiza radio Simba cha Al Ahly, wala cha Al Ahly hata tangazwi. Unasikia Simba, Simba leo, kumbe kwenda kwenye mechi huko. Yaani unasikia Simba leo Simba afu bila bila. Simba leo. Kumbe mtangazaji anakuwa watangaza Al Ahly, wakishika mpira afu unasikia ashukuru nani liwa anatangaza Simba tu. Zamani fuatie hicho kitu hiyo system, lakini sasa hivi hatuongopiani tena, sasa hivi tunaona. Na ndio maana ukiangalia timu ya taifa kama umeangalia vizuri jinsi sasa hivi inavyocheza, unaona kuna mabadiliko ya hofu kuondoka kwa wachezaji, hofu, uoga umeondoka. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho wanakiona mara kwa mara. Sasa hivi Tunisia wanakuja hapa asubuhi kama unaona shamba nzuri, kwa mpira umekuwa ni rahisi. Shamba nzuri. Sasa viongozi hata kama mnataka kubaki nyinyi, wajitwist kidogo, waje kwenye usasa. Nafikiri uliona press ya viongozi wa Simba eh?
Simba.
Uliona ile press yao walivyoifanya?
Nilikuwepo.
Afu niambie ile press ilivyoifanya.
Tuliuliza maswali yote.
Sawa, uliuliza. Ile press tumeona ilivyofanyika. Yaani ina usasa ile press.
Hapana.
Wala msifiche, ina usasa.
Wao walikuja kujibu hoja za watu zinazoendelea.
Lakini ina usasa.
Kwa maana gani ulitaka ifanyike?
Kwenye ngo gani kwa?
Unajua kuna unajua mimi Ali, ukitaka kujua usasa wa uongozi, angalia kwenye mambo yake. Angalia mfano klabu ya Yanga Unajua lazima ili ufanikiwe lazima ufananize vitu unajua. Ndio maana hata Mtume alikuwa akitaka kutoa shaka na Mwenyezi Mungu, Mungu anamletea visa, akamletea visa vya mitume ya zamani ili kumuonesha, yani kumfananiza kwamba wewe mtume unakasirika, labda unaona hili zito, kuna Ibrahimu huko, yani anamuonesha mfano. Kwa mtume anapata matumaini. Ndio maana ukisikia visa vya mitume unapata matumaini, kama wewe unakuwa una maisha ya dhiki, unahisi kama Mungu anakuonea. Kasoma visa vya mitume na mimi nina maisha mazuri. Sasa mifano ipo kwa sisi wenyewe binadamu. Angalia Yanga wanavyoandaa mambo yao, labda hiyo press ya Ally Kamwe. Na hata Ally Kamwe mwenyewe iangalie, unaiona kabisa kwamba kuna kitu kipo tofauti kuanzia mazungumzo, yani mikakati yao na izungumza pale ni tofauti. Mshaba mzuri. Afu tazama na press ya maki hiyo yenyewe itasema millennium, si maki kuna Gen Z, afu kuna millennium, kuna nini nyingine?
Sisi tuweka kwenye simu.
Si nini maki ukijua kuna level Gen Z ndio vijana, kuna millennium sijui, afu kuna sijui wa mwisho sio X, sijui kisa cha X sijui.
Watu wakati wakongo.
Unaona kama yani hii ni X. Hata namna ya kujibu maswali kwamba sio kile uongo. Unajua kuna ile sio kila swali ilijibiwe kwamba juzi tumeona Simba amefungwa nini? Wewe umeona amefungwa wapi?
Una ushahidi?
Una ushahidi wote? Watu wanahitaji, yani nyinyi ndio viongozi, muwaeleweshe. Ushauri, yani muwaeleweshe. Kwa siku moja engineer ashakuteleza akaambia wala miogo tu na nini atumie jazba. Uliona hivyo mwathiri. Mpaka leo angalia engineer telezi tena. Kashakuwa na hajashajua nini kushakuwa kiongozi nini, sababu unaongea na mamilioni ya watu, yani mioyo ya watu sengine milioni 3 mpaka milioni 4. Usitake kuongea unavyotaka wewe. Ndio maana msanii anataka kuimba, aimbe anavyotaka yeye, utafeli. Imba industry inavyotaka na watu wanavyotaka, utafanikiwa. Biashara utafanikiwa. Sasa viongozi wa Simba Sports utakiangalia hata Mangungu na wakijibu maswali, unaona kabisa wanajibu kutokana na vile anavyoona yeye. Yani uongozi ukiweka jira Simba, yani ukiweka jazba mbele, watu sasa hivi wana knowledge kubwa, tunakuwa sasa nazungumza nini? Hautoshibisha watu. Kwa hata wanaweza kufanya jambo kubwa lisionekane. Ndio Simba Sports Club. Simba mpaka tushapata makocha kubwa.